Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha almushahidun, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mada yetu inazungumzia vipi muumini atamalizia masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani. Moja kwa moja tutaangalia na kumwangalia kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha amepokea hadithi nyingi na fadhila nyingi za masiku 10 haya ya mwisho, na Bibi Aisha amepokea hadithi ambayo inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi inapoingia masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya mambo, basi katika mambo hayo ni ahya al-lail, akihuisha usiku kwa kufanya ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihuisha usiku wa masiku haya ambayo 10 ya mwisho kwa kufanya ibada. Wa aiqadha ahla, na alikuwa akiwaamsha watu wake wa nyumbani kwa ajili ya kufanya ibada. Hivyo hivyo, ndugu yangu wa Kiislamu, basi unatakiwa uwe mwenye kuhuisha usiku ama usiku huu ama misiku hiyo 10 ambayo ya mwisho wa Ramadhani, na vile vile unatakiwa uamshe watu wako wa nyumbani, uamshe watu wako wa nyumbani ili waweze kufanya ibada. Usiwaache wewe unafanya ibada na wao hali ya kuwa wamelala, ili waweze kudiriki usiku wa cheo. Na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba tutafute usiku wa cheo, na akaulizwa ya Rasulullah, uko katika wakati gani? Na akatuambia kwamba jitahidini sana kutafuta usiku wa cheo katika 10 la mwisho la Ramadhani. Sasa ndugu yangu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo kigozo chetu, na alikuwa akihuisha 10 hili la mwisho, na vile vile akiwaamsha watu wake wa nyumbani. Washadda almizar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapa imetumika kinaya kwamba akikaza mkaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana alikuwa akishughulikia ibada na alikuwa kidogo akiwaepuka wake zake katika masiku haya ya mwisho 10. Alikuwa akiwaepuka, bimaana alikuwa hafanyi jimaa nao katika masiku haya 10 ya mwisho. Alikuwa akijikita sana katika kufanya ibada tofauti tofauti, ikiwa ni ibada kubwa ya kusimama na kuhuisha usiku. Kwa maana ndugu yangu wa Kiislamu, masiku haya 10 ambayo ya mwisho ni masiku ambayo bora, na yasikufikie hali ya kuwa umechoka, hali ya kuwa wewe uko katika hali nyingine iliyokuwa si katika ibada. Utapata hasara, utakosa usiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameueleza kama ni usiku ambao ni bora, ni usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr. Usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Na maulama wanatueleza na wanatuambia kwamba miezi 1000 sawa sawa na miaka 83 na miezi kadhaa. Sasa ndugu yangu wa Kiislamu, jitahidi sana kuhuisha ibada katika masiku 10 haya ya mwisho. Jitahidi sana kuwa mwenye kusoma Qur'ani katika masiku haya ya mwisho. Usiwe mwenye kuchoka, isiwe zile nguvu zako za mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ulipoingia ndio zinamaliza katika miezi 10 la mwisho hili la Ramadhani. Jitahidi sana kwamba Nguvu ambazo umeanza nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la mwanzo, basi ndizo ambazo unamalizia katika kumi la mwisho. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa waja ambao wenye kufanya mema katika masiku haya 10 ya mwisho na kudiriki usiku huu wa cheo. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa haachi kufanya itikafu katika masiku 10 haya ya mwisho. Kwa maana ndugu yangu wa Kiislamu, na kukumbusha nafsi yangu kwamba tujitahidi kufanya itikafu na kukaa itikafu katika kumi hili la mwisho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuacha itikafu mpaka alipotokwa au ilipochukuliwa roho yake. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.